Na wazazi wengine wa kaunti ya Busia hawajakumbatia mpango wa kupanga uzazi.
Idara ya afya inaonya kwamba hali hiyo inasababisha familia nyingi kushindwa kumudu gharama ya maisha na majukumu ya malezi.
Uzazi kwa zaidi ya miaka 8 kwa lengo la kudhibiti gharama ya maisha, hasa wakati huu ambapo uchumi wa nchi umedorora.
Niko na watoto wawili na nimetumia family kwa miaka mingi, zaidi ya miaka karibu 8-9 hivi nikitumia family, kwa sababu ile kitu yenye ilinipeleka pale ni kimoja, sitaki nipate mimba. Maisha imekuwa ngumu. Hata mimi mwenyewe siwezi jini yangu peke yangu, kando na huyo mtoto mwenye niko naye.
Bi Aroni anaunga mkono wito kwa wanaume kuhusika katika kupanga uzazi.
Kwa mtu mwanamke atakuwa rahisi kukubali na kuitikia, lakini mwanaume sio rahisi. Tena kuwapata sio rahisi. Ingekuwa mzuri, sababu ukiona wewe mama uko na uzito mahali, unaweza mwambia pia yeye afanyeko, pia yeye ajaribu kama anaweza kutoka nini, kujaribu hiyo family.
Hata hivyo, Dr. Mbuchi anataja mila na desturi pamoja na wanasiasa huchangia pakubwa kwa wenyeji wa kaunti ya Busia kujikokota katika huo.
Some stigma inaweza kuwa associated na vitu kama hizi, watu wataki kujulikana hadharani, hata wamekuja wamefanya vasectomy, wameua mambo yao ya uzazi. Wengine wako na traditional beliefs, wakisema kufanya hiyo watahudumulika na mambo mengine mengi. Lakini Busia tuko chini kwa sababu ni yale maneno nimesema ya traditional beliefs, stigma ambao wana nini kusema. Pia politician pia wanawapatia habari yao, mzae watoto wengi wakuwe na votes mingi.
Jane Cherotich, runinga ya Citizen, Busia.